Kijaluo nilisikia kwemanya sai obed kodudu.
Hiyo sijui.
Hiyo hujui.
Kwa lugha yetu mimi nasema Yesu Nyasaye basi
Nyasaye masigwe.
Basi
Yani yes, Bwana, yani Mungu asifiwe.
asifiwe.
Hiyo sio salamu bana.
Hiyo hiyo.
Yesu alisema gani? 20:19 Yohana.
Yesu Masagwe.
Alafu huyu mama tunamtamani sana akuwe Muislamu. Utakuwa Muislamu, uitwe Hadija, uvae hijabu. Kama una mume, Hamisi anaongeza. Teremka chini.
Na Hamisi anasema Yesu Sagwe.
Karibu Salim Sawe.
20:17 inasema hivi: ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ndio. 20:19. Ikawa jioni siku ya kwanza ya juma,
pale walipokuwepo wanafunzi,
pale walipokuwapo wanafunzi wa Bwana Yesu,
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
milango ilikuwa imefungwa kwa wao kuhofia Mayahudi.
Akaja Yesu
Akaja Yesu
akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
akawaambia nini? Yesu amesema Bwana asifiwe.
Hiyo hiyo sasa kwetu tu
Hapa kwa Biblia Yesu anasema
amani iwe kwenyu. Pia inafanya
ndio hiyo kwemanya saa hiyo bedikoni.
sasa ndio inafanya kwamba ukisema hivyo pia tunarudisha hivyo na iwe kwako pia.
Hivyo ndivyo inafaa.
Ndio?
Lakini Bwana asifiwe, hiyo achana nayo, hiyo sio salamu.
Sasa
Sasa sijui umekuja kusilimu ama una swali la kuuliza Waislamu?
kuna maswali mengi lakini wacha kwanza mwenzangu asalimie mkutano kwanza.
Haya, mpatie basi. Habari gani ndugu?
Asante sana.
Habari yako?
Habari ni nzuri tu.
Mimi naitwa Yusuf
Mimi naitwa Zakari Mzungu.
Zakari Mzungu.
Yes.
Yaani wewe sio Zakari Mjaluo tena.
Zakari Mzungu.
Mzungu.
Yes.
Wewe. Muislamu.
Ha?
Wewe ni Muislamu?
Mimi ni Mkristayo.
Mkristiano. Unashiriki kanisa gani?
I'm a Gentile.
Gentile maana yake wewe ni mtaifa.
Sio mataifa. Mimi ni mfuasi wa Kristo.
Mfuasi wa Kristo katika kanisa gani? Unajua makanisa yote wanasema wafuasi wa Yesu. Catholic ni mfuasi wa Kristo, Maranatha mfuasi wa Kristo, Tefa mfuasi wa Kristo, PAG mfuasi wa Kristo, Helicopter of Christ mfuasi wa Kristo, Airport of Christ Ministry mfuasi wa Kristo. Wewe ni mfuasi wa Kristo katika dhehebu gani?
Sina dhehebu
Tukitaka kuja tutaenda wapi?
kwenye dhehebu ama katika neno la Mungu.
Tukitaka kuja kufanya ibada tutaenda wapi?
Ibada inapatikana popote tu, hata kama hapa hiyo ibada inaweza kupatikana tu.
Kwa hivyo wewe unafanya ibada popote, hata chooni,
Ndio hivyo,
mpaka chooni.
ndio hivyo.
Unahitaji maombi, na sio maombi tu, wekelewe miguu badala ya mikono. Una swali la kuwauliza Waislamu?
Ninayo. Nataka tufundishane tu.
Ndio mzungu na kusikiza.
Nataka Qur'an unifungulie
Fungulie Kuruhani. Kuruhani sijui inafungua wapi.
sura na chapter 92 verse 3 kwenye Qur'an. Kuna maneno mengine ambayo imeandikwa hapo ambayo nataka unifafanue ili nielewe zaidi. 92:3.
Na kwa aliyeumba kiume na kike. 92:3.
Soma.
Na kwa aliyeumba kiume na kike.
Mpe. Sasa unataka kufafanuliwa nini hiyo?
Hapo naona kuna vile Qur'ani hapo inaeleza nani huyo ambao aliumba mume na kike,
Mpe mic. Anauliza nani aliyeumba dume na jike ama kiume na kike? 19:4 kitabu cha Mathayo, Yesu anajibu. Yaani ungesoma Biblia ungetuuliza hiyo swali. 4.
19:4 inasema hivi: akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba
Ndio. Hamkusoma ya kwamba
yeye aliyewaumba mwanzo
yeye aliyewaumba mwanzo?
aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Mpe maiki. Yesu anarudia yale yale maneno katika Qur'ani kwamba aliyeumba mwanzo aliumba mtu mume na
na mke
yaani dume na nini?
na jike
Aliyeumba mwanzo nani? Mpe huyo maiki. 4:1 Qur'ani.
4:1 Qur'ani.
Ndio. Kumbe yale yale maneno yanakutatiza yako ndani ya Biblia.
Enyi watu, mcheni Mola wenu
Enyi watu, mucheni Mola wenu
ambaye amekuumbeni katika nafsi asili moja,
ambaye amekuumbeni katika nafsi asili moja.
na akamuumba mkewe katika nafsi ile ile.
Mpe maiki. Kumbe Mola ama Mwenyezi Mungu ndiye ametuumba kutokana na mwanaume na nini?
na mwanamke.
Kumbe aliyeumba mwanzo ni nani?
Mungu.
Sasa shida iko wapi tena?
Shida yangu nilikuwa nataka tu, kuna ambao sielewi hiyo aya vizuri, kwa sababu
Na mimi nimekuelewesha aliyeumba dume na jike ni Mwenyezi Mungu, na Yesu amerudia yale yale tu, na imebidi nikupeleke kwa Yesu ndio usiwe na shaka na maneno ya Qur'ani, kwa sababu wewe umekimbilia chakula kigumu, lakini wewe uhitaji kusoma Qur'ani ili ufahamu. Wewe unahitaji kitabu gani? 5:11 kitabu cha Waibrania.
5:11 Waibrania 5:11 Waibrania, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
Ndio Waibrania, ndio. Tuko na maneno mengi ya kunena katika habari za Mungu, ndio imekuwa shida kwako. Ulikosa kujua aliyeumba dume na jike ni nani. Teremka chini.
na ni shida kueleza,
Lakini imekuwa shida kuyaeleza
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Kwa maana pasapokuwa walimu
Maana ilipasa wewe, hiyo Biblia ilikuja mbele ya Qur'ani. Biblia Yesu anasema aliyeumba mwanzo ameumba mwanaume na mwanamke, ama ameumba dume na jike. Sasa wewe ndio ulifaa kuja kutufundisha huyo aliyeumba mwanzo akaumba dume na jike ni nani, lakini wakati mwingi umekupita, hiyo Qur'ani ikaja. Teremka chini.
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu,
Ndio. Hebu muoneshe wewe unahitaji kwanza ufundishwe mafundisho ya kwanza ambayo Biblia ndiyo mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Teremka chini.
nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa,
Unahitaji maziwa. Biblia ni maziwa, chakula chepesi. Teremka chini.
wala si chakula kigumu.
Angalia, wachana na ile chakula kigumu, usikimbilie. Wewe kwanza unatabataba, yani ndio unaanza kutembea mtoto, lakini unataka kukula githeri.
Kwa maana
Kwanza kunywa maziwa.
kila mtu atumiaye
Kila mtu atumiaye maziwa ndio
maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
ndio. Kibaki hii upande wa Qur'ani, wewe ni mtoto mchanga. Teremka chini.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima.
Ndio ndio, mpe maiki hiyo, wachana nayo, wachana na Qur'ani, leta swali.
Hii chakula kigumu ya watu wazima, wewe bado mpaka ukunywe maziwa.
Bado niko tu hapo hapo tu kwenye Qur'ani. Kuna hii katika Qur'an
Ngapi?
Sura Al-Kahfi.
Sura Al-Kahfi, Tunakusikiza. Al-Kahfi nini sasa?
Sura Al-Kahfi chapter 56 verse 10 to 40.
Chapter 56 verse 10 to 40. Wewe umeharibu. Qur'ani haitajwi hivyo. Sura Al-Kahfi chapter 56 verse 10 to 40. Ametuchanganya huyu. Hakuna kama hiyo. Sura Al-Kahf ni sura ya 18.
Yes.
Sio chapter 56.
Samahani sasa. Umeleta vizuri. 18.
Sura ya 18 aya ya ngapi?
Aya
Unafikiria kuja mazoezi vitani. Mwache kidogo kwanza. Anajaribu kufikiria, wacha atoe gani. Sasa unamuuliza daktari ya kutolea wapi andiko? Daktari mwenyewe hapo hata hayupo. Sasa ndugu yangu, achana na Qur'ani. Unampenda Yesu?
ndio napenda, lakini hapo tu nini maelezo yangu iko tu hapo kwenye Al-Kahfi hiyo chapter 18.
Inasema nini hiyo Al-Kahfi? Inasema nini?
Mejihami leo.
Wanatafuta notebook, kadi ya clinic. Wanasema wamejihami, wako na boksi mzima ya maandiko. Leo kumbe mlienda kujihami. Ehe. Ufanye haraka maana kuna watu wanataka kuuliza maswali huko nje.
Sawa. Nimeshapata Al-Kahfi hiyo 10.
Haya. 18:10 Suratul Kahf.
Vijana hao walipokimbilia katika pango na wakasema, Mola wetu, tupe rehema zinazotoka kwako na tutengenezee uongofu katika kila jambo letu.
Ndio? Ndio. Ndio. Ndio.
Tosha.
Sasa hivyo ndivyo kujihami.
Sio kujihami. Nimesema kwamba nimeingia hapa ili tufundishane tu maneno mengine ambao
Ndio. Na mimi sioni shida yote hiyo. Aya imesomwa, hata mtoto wa nasari ataielewa tu hivyo.
sasa kama tayari tumeshaona hivyo kama vile imeandikwa hivyo.
Ndio.
Alikuwa anajitambua kama nani sasa?
Haya, chukua maiki. Huyo umemwelewa, hana nini?
Ana swali.
Hana swali kabisa, hana swali la kutuuliza, ameishiwa. Hebu tusikie kama daktari ako na swali.
Nina swali
Ehe,
katika Biblia na katika Qur'ani sielewi vinafanana namna gani, kwa sababu vinapingana au mbali vinasema namna gani.
ndio.
Jana hapa tulikuwa hapa sema ya kwamba Biblia ilitangulia Qur'ani kuja.
Ehe,
Haya maneno mengine mengi tena wanasema kwamba Biblia nani Qur'ani, Biblia iliongea kinyume na Qur'ani ndio imekamilisha hiyo yote. Je, ni wakina nani ambaye alibadilisha hiyo vitu ikakuwa tofauti hii na hii?
sawa, umeuliza swali zuri. 8:8 Yeremia.
Yeremia 8:8.
Ndio anauliza nani walibadilisha. Sasa leo nataka nikuoneshe Biblia na shaka zake, nikuridhishe wewe leo. Kama utaridhika, utaridhika milele. Nataka nikuoneshe contradiction in the Bible. Kando na contradiction, Nikuoneshe maneno machafu ndani ya Biblia, alafu sasa wewe ukienda ukatafakari hayo kwako nyumbani. Teremka chini.
Masemaje?
Wasemaje?
Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama,
Tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
kalamu yenye uongo ya waandishi
imeifanya kuwa uongo.
Pebaiki. Kumbe iliingiliwa na kalamu ya uongo ya nini?
Nani aliandika? Yeremia ndiye aliandika ubana.
Amesema walioandika kina nani?
Sijui ni waandishi gani, lakini
Wamesemekana waandishi ndio waliigiza maneno yao.
tumesoma
Mwandishi mmoja huyu, mpe huyo maiki kama unataka kuwajua majina. Wa kwanza huyo Filemoni 1:19.
Filemoni 1:19 inasema hivi.
Ndio inasema nini?
Filemoni
Filemoni 1:19.
1:19 inasema hivi.
Ndio, wacha tumuoneshe, akitoka atoke na ukweli wake.
1:19 inasema, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe,
Ndio, mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe.
mimi nitalipa.
Mpe maiki. Mwandishi mmoja nani?
wanasema Paulo, lakini Paulo
Paulo yeye mwenyewe sio wanasema. Paulo amesema mimi nimefanya nini na nitafanya nini.
nimeandika, atalipa,
Kwa mfano, subiri kidogo. Umeenda pale kwa fundi, umepeleka simu yako ategeze. Baada ya kumwachia ategeze ama TV, ukirudi ametengeza TV, anakupatia ile TV yako na anakulipa. Ina maana amefanya nini?
ametengeneza,
Akupatia TV na akulipe fundi.
ameharibu hapo,
Paulo anasema ameandika na atafanya nini?
atalipa.
Ina maana aliandika nini? Aliandika kitu mbaya. Ya kwanza hii, mpe msomaji Wakorintho wa kwanza 1:25.
Mwalimu, Wakorintho wa kwanza 1:25.
Ikiwa utaenda kwa fundi akupatie kitu uliompelekea kutengenezea na kupatia na anakupatia pesa juu, ina maana ameharibu. Wewe unajua fundi, lakini teremka chini. Fundi mzuri tunasikia kinyozi, maana huwezi acha kichwa. Ehe.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Kwa sababu mpe upumbavu wa nani?
Wa Mungu
Kweli
anasema upumbavu kwa sababu wa Mungu ndio hekima.
wa nani? Kweli kweli, hivi ni kweli?
Si ni ukweli? Huo ni ukweli, kwa sababu wewe ukikuwa mwakili,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
wewe ikiwa ni upumbavu wake, kwa sababu tunaanzia hapo sisi,
Ya upumbavu wa nani? Unajua ni nani unazungumzia?
si ndio Mungu huyo?
Lakini sio wetu sisi Waislamu. Sasa wewe wako ndio unakiri kwamba mimi siko ndani.
Mimi na wewe, sisi wanadamu wote, mimi na wewe,
Nakuuliza hivi daktari, mpumbavu ako na hekima?
anakuwa na hekima kwa sababu hatembei uchi.
Wewe unajua katika dunia nani alipewa hekima kubwa zaidi duniani katika watu nao wasikia?
Hata mimi pia walinipatia hekima hiyo,
Shindwe, tuangalie Suleimani pia alikuwa na hekima.
pia mimi
Tumuulize, mpumbavu ako na hekima? Mpe huyo maiki 24:7 kitabu cha Mithali.
24:7 Mithali,
Wewe uko na hekima na unasema Mungu mpumbavu, hiyo ni hekima gani?
ashindwe katika jina langu.
Hata watoto wa Nazareth wanakushangaa.
Kwa mpumbavu,
Wewe utasimamaje uanze kutoa, yani unajaribu yani kutengeneza ile ati kweli ni kweli Mungu ana, yani wewe ungekuwa sehemu nyingine ungepata bakora. Teremka chini.
kwa mpumbavu, kwa mpumbavu hekima haipatikani.
Kwa mpumbavu, kwa mpumbavu mpe. Biblia inasema kwa mpumbavu hakuna nini?
hekima
Na Paulo anasema upumbavu wa nani?
wa Mungu.
Sio ni matusi.
Sasa ametusi Mungu. Sasa ndio niliwaambia,
Sasa hiyo ni maandishi ambayo hayafai kukaa hapo.
basi ndio niliwaambia jana ya kwamba nyinyi ni wa Paulo pamoja na Kefa, lakini sisi Ni wa Kristo.
Huyu hajielewi. Msomaji, namuonesha contradiction alafu nikaribishe mwingine mwenye swali.
Mwalimu,
Twende kitabu cha 8:14, kitabu cha Yohana.
8:14 Yohana.
Anasema sisi ni wa Paulo na Kefa na yeye ni wa Yesu. Sasa sikiliza Yesu wako. 14 Yohana.
8:14 Yohana inasema hivi, 8:14, Yesu akajibu akawaambia,
Ndiyo. Inasema nini? Yesu anajibu anasema,
mimi ingawa najishuhudia mwenyewe,
mimi nikawa najishuhudia mwenyewe ni nini?
ushuhuda wangu ndio kweli.
Pe. Yesu anasema akijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wa Yesu ni nini?
Ni ukweli.
Mpe huyo maiki. 5:31 kitabu cha Yohana. Sikiliza hiyo.
5:31 Yohana
Nyundo inashuka hiyo.
inasema hivi, mimi nikijishuhudia mwenyewe
Ndio. Yesu anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe ni nini?
ushuhuda wangu si kweli.
Pe. Yesu anasema akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake si nini?
Ukweli.
Na ile nyingine amesema ushuhuda wake ni nini?
Ni ukweli.
Tuamini gani?
Sasa tunaamini hivi.
Hivi ni hivi hivi sasa.
Tuamini ya kwamba Yesu wakati ambaye alikuwa hapa duniani,
Ndio.
kama sisi wafuasi wake ndio tulikuwa ushuhuda wake, kwa sababu Yohana hiyo katika Ufunuo inakwambia Yohana mwenyewe anasema kwamba niliona na macho yangu tena nikashuhudia. Sasa ni umoja wao kama mimi na wewe tunaweza kuona kama gari limeanguka hapa, tunashuhudia limeanguka kweli, limepata ajali.
Yesu amezungumza katika Biblia akasema akijishuhudia ushuhuda wake ni nini?
Ni ukweli,
Na akasema tena akijishuhudia ushuhuda wake sio nini?
sio ukweli.
Tuamini gani?
Sasa tuamini ukweli.
Na hii sio ukweli.
Hiyo tunaacha.
Tufute.
Sababu hawa watu wako tofauti tofauti.
Chukua maiki. Unamsikia huyo?
Nimemsikia,
Anasema hii tuamini, hii tuache hii.
hata Yesu amemsikia,
So kwa yeye amekiri kabisa Biblia kuna kwingine haiko nini?
haiko sawa.
Hii moja tuache tuchukue hii moja. Hiyo ni kidogo tu. Uko na swali? Kama una swali unainuka unapisha mwingine. Patie mic. Maana nimegundua una swali.
Sitaki unichanganye kwa mambo mengine, kwa ile haya ambayo nilikuwa nimetoa hujaifafanua vizuri, bado pale
Aya gani? 18:10 kweli linafafanuliwa. Hebu soma. Soma msomaji. Soma, huyu ana swali hao watu sijui walikuwa homework gani. Na ako na katoni mzima kadi ya kliniki hapo ameandika maandiko na hana swali. Naomba tumpishe huyu brother mkubwa huyu.
Moja.
Habari gani? Mimi naomba upewe kiti hapa. Mimi naomba upewe kiti. Mimi nataka wewe mzuri. Leta kiti moja, leta hiyo kiti hapa. Mletee kiti mzee bana.
Acha kaa hapo.
Kaa pande ile karibu.
Kaa pande hii.
Kaa pande hiyo.
Sawa.
Wazee kama nyinyi sio wa kusimama simama. Unafaa kupewa nafasi. Japokuwa hajakuwa mzee sana. Ndio uzee unaanza kuingia. Huyu tunamgoa saa hii. Huyu tunamgoa saa hii, tutakuruhusu. Wala hana swali huyu.
18:10.
Alafu nyinyi mnapenda wakati wa giza giza kukuja. Niliitisha maswali mapema mnakataa kuja. Teremka chini.
Vijana hao walipokimbilia katika pango na wakasema, Mola wetu, tupe rehema zinazotoka kwako, tengenezee uongofu katika kila jambo letu.
Ndio. Aha. Sasa hiyo ila nini ya kufafanua? Hao ni vijana walikimbilia ndani ya pango baada ya kuwa katika mji waliokuwa, kulikuwa na mfalme mkaidi, mfalme ambaye anaamrisha watu waabudu jua au waabudu moto, sijui. Wakakimbilia katika pango, wakasema Mwenyezi Mungu ndiye atakaye warehemu. Sasa ni nini ya kufafanua hapo? Hakuna.
bado niko tu pale pale, kwa sababu kulingana na maandiko yenyewe.
Saidi, chukua hiyo maiki, wacha huyo ainuke, hana swali.
Ondoka tu. Wacha tupishe wenye swali.
Huyo alitaka swali kivyake.
Hata huyu ako na swali pia. Wewe inuka tu. Wewe inuka, patia nafasi mtu mwingine. Haya, wewe mzee ruka hapo.
Wacha niruke hapa sasa.
Na huyu ana swali. Jaribu leo uende uandae maswali vizuri. Ukuje kesho ukiwa umejiandaa vizuri. Maana naona maandalizi yako umeona hakuwa amejiandaa vizuri.
Kwenda kusikiza walimu wao kwa kaseti, anakuja kwa muhadhara.
Wewe unaenda kusikiza kinadasha la Onyango, alafu unakuja kutuuliza hapa. Wale watakupoteza. Ile Qur'ani wanasoma sio hiyo, wanasoma vitu vyao. Hebu patie huyu.
Asante sana.
Na karibu sana.
Sasa kabla sijauliza nini swali.
Mimi kwanza nina number plate, naitwa Yusuf.
Sawa.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Zablon.
Zablon.
Yes, Zablon.
Wewe una jina la kibiblia kweli?
Asante sana.
Ndio.
Sasa kabla sijauliza swali yako nilikuwa nataka kujua kwamba nyinyi Waislamu
Sisi tumpewe maiki. Kabla hajauliza swali lake, anataka kujua kama sisi ni nini.
Ni Waislamu.
236.
236.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
36.
236 inasema, semeni nyinyi Waislamu,
Inasema nini? Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu,
waambie Mayahudi na Manasara,
tuambie Mayahudi into bracket Manasara kwa jina lingine wa Kristo.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Sisi Waislamu tumemwamini Mwenyezi Mungu.
na yale tuliyoteremshiwa,
Wewe tetele, habari gani? Leo tusalimie bana. Hii dini ya Odeto itapoteza wewe. Teremka chini.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, Ismaeli, Isaka, Yakubu, tunaamini hao manabii wote wa Mungu.
Ismail, Ishaka, Yakubu na kizazi chake Yakobo,
Teremka chini.
na waliopewa Musa, Isa,
Na waliopewa Musa, Isa ambaye ni Yesu,
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao
tunaamini yote yaliyopewa manabii kutoka kwa Mola wao.
wote. Nasema hatafaitishi baina yote katika hao
Ndio, hatutofautishi baina yoyote katika manabii wa Mungu.
wote tunawaamini,
Manabii wote tunawaamini,
na sisi tumenyenyekea kwake,
na sisi tumenyenyekea amri ya Mungu.
yaani sisi ni Waislamu.
Ndio.
Inasema basi wakiamini hao.
Kwa hivyo ushuhudie sisi ni kina nani?
Si nyinyi Waislamu ndio nilisikia hapo.
Sisi ndio Waislamu.
Asante sana. Kabla bado swali langu linakuja, lakini kabla sijauliza kuna vitu zingine ambayo nataka wewe umwambie sisi hapa.
Mimi sina shida.
Unaamini uzima wa milele?
Mimi tena sana, mpe huyo maiki. Msomaji ananiuliza kama ninaamini uzima wa milele 8:24 Qur'ani.
Mwalimu 8:24 Qur'an
Naamini sana sana.
tena sana. Tuko na garanti hiyo.
Katika mojawapo wa nguzo za imani za Kiislamu ni kuamini kiama, na baada ya kiama ni uzima wa milele. Ama kifo, yaani haujakufa na huko hai, unakaa motoni na ni pale ni milele. Na hiyo wanaingia wasiokuwa Waislamu. Allah anasema khalidina fiha abadan, watakaa huko milele. Teremka chini.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, enyi Waislamu,
mwitikieni Mwenyezi Mungu
muitikieni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokuitieni
na mtume anapokuitieni jambo la kupeni uzima, uzima wa milele.
walini mpe.
Anayo
Kumbe tunaamini uzima,
Unaamini uzima wa milele ndio nilisikia hapo.
ndio.
Na hii uzima wa milele yenu unaamini kivipi? Kwa sababu sisi Wakristo tunaamini kwamba uzima wa milele tutapata huko mbinguni, milele na milele huko mbinguni.
Ndio.
Ndio Wakristo mengi sana wanasema. Sasa nyinyi kama Waislamu, hii uzima wa milele nyinyi utapata wapi?
Mpe maiki. Swali mzuri. Wazee kama nyinyi ndio tunataka, mkija watu kama nyinyi tutasomesha sana. Wao wanaamini watapata uzima wa milele mbinguni. Nyinyi Waislamu, uzima wenu wa milele mtaupata wapi? 40:40 Qur'ani.
40:40 Qur'an.
Ndio, ama 43:67.
43
67 Qur'ani.
67 Qur'an.
Ndio.
Marafiki siku hiyo
Marafiki siku hiyo ya Kiyama
watakuwa maadui wao kwa wao,
watakuwa maadui wao kwa wao,
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi,
kwani walikuwa wakisaidiana katika kuasi Mungu. Pewa! Unajua wale marafiki, ukiingia kwa baa hata hawezi kukununulia samaki na ugali, hiyo hawezi. Lakini ukiingia kwa baa, Omondi pewa pewa, yaani marafiki wa pewa, sikuje pilipili moto moto. Rafiki kama huyo hata hawezi samaki hawezi kukununulia basi baba jaba, lakini Taska atasema pewa tatu tatu ile ile. Ukimwambia hujakula na kuuliza ulikuwa umekuja kufanya nini hapa hujakula. Marafiki wabaya hao. Teremka chini.
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi na sasa wanajuta.
Kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi, na siku ya Kiyama watakuwa wanajuta.
Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu,
Isipokuwa wale marafiki waliokuwa wacha Mungu, wanamuogopa Mungu, wanasaidiana kwa mazuri. Omondi ako na shida, mke ni mgonjwa, watoto wagonjwa, wacha tusaidie kidogo, nisaidie, ni mimi ni rafiki, angalau anunue dawa moja ama dawa mbili atibie mtoto yake. Teremka chini.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
wala hamtahuzunika.
wala hamtakuwa na huzuni siku ya Kiyama. Teremka chini.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliamini aya za Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu, sio Waislamu tu, maana unaweza kuwa Muislamu jina. Wewe ni Muislamu unakunywa pombe, hiyo ni jina. Lazima uwe Muislamu kamili. Teremka chini.
ingieni bustanini peponi,
Ingieni bustanini peponi
ninyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
pebaiki. Kumbe Waislamu wataenda mahala panaitwa nini?
Sema hapo peponi. Sasa sawa.
Na nyinyi mtaenda wapi?
Sisi tunaenda mbinguni.
Waislamu wanaenda wapi?
Peponi.
Tuone Yesu anaenda wapi kabla uulize. Hapo hapo. Wao wanaenda mbinguni, Waislamu wanaenda peponi. Yesu tuone naye anaenda wapi? Msomaji upo?
Nipo mwalimu.
Luka 23:41.
Luka 23:41,
41. Tuone Yesu na yeye anaenda wapi?
23:41 inasema hivi: na ni haki kwetu,
Ndio. Ndio. Hapa ni Yesu yuko pale msalabani kwa imani ya Wakristo. Yuko pale, kuna mwizi mmoja kulia, mwingine kushoto. Mmoja anasema hivi, mwingine hivi. Yule mmoja anasema sisi ni haki yetu kupata haya mateso, sisi tulikuwa wakora, lakini huyu Yesu hajaingia mtu, huyu Yesu hajatendea yeyote makosa. Ehe.
kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili
Kwa kuwa tunapokea malipo tunayoyastahili kwa matendo yetu.
kwa matendo yetu,
Ehe.
bali huyo hakutenda lolote lisilofaa.
Bali huyu Yesu hakutenda lolote lisilofaa. Ehe.
Kisha akasema, ee Yesu,
Kisha huyu mwizi mmoja anamwambia Yesu, ewe Yesu.
nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Sikiliza hapo, muhimu sana rafiki yangu Zabulon. Huyu anasema ewe Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Ehe.
Yesu akamwambia,
Maneno ya Yesu yanatoka kinywa safi ya Bwana Yesu. Yesu anasema,
amin nakwambia,
amin nakwambia leo hivi wapi?
leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Kumbe Yesu pia na yeye anaenda wapi?
Nasema hao peponi.
Na Waislamu wanaenda wapi?
Peponi.
Na wewe unaenda wapi? Utakuwa squatter. Mpe yule malizia hapo. 51:6 Isaya. Ukienda mbinguni utakuwa refugee. Utakuwa kama watu ambao
51:6 Isaya.
ndio.
Mpaka daktari amefurahi.
Amesikia, lazima afurahi. Ni maandiko pole pole.
Inueni macho yenu mbinguni,
Sasa Zabulon, hii mambo ya mbinguni weka X. Jaribu kwenda peponi, wachana na mbinguni. Maandiko yanasema Zabulon, inueni macho yenu mbinguni
mkaitazame nchi chini,
ukaitazame nchi chini.
maana mbingu zitatoweka kama moshi
Mpe maiki. Mbingu zitafanya nini?
Sasa nisikia hapo.
Ina maana hakutakuwa na nini?
Mbinguni sana sikia.
Sasa utaenda wapi na hakuna mbinguni? Utakuwa squatter.
Sasa imeonekana kwamba hiyo ndio vile unasikia, lakini sisi pia tuko na vile tunasikia hiyo nini.
Sikusikia, ni maandiko mimi nimesoma.
Haya. Na hapo nimeona kwa sababu kuna Biblia zingine ambayo inatranslate pale ambayo imeandikwa hapo peponi kama paradiso. Yesu ale paradiso.
Si paradiso ndio peponi?
Sasa hiyo nini paradiso ama hiyo peponi?
Paradise ndio pepo.
Paradise, yeah.
Ndio hiyo.
Okay. Sasa wacha kwa sababu imeonekana kwamba swali yangu inakuja na karibu kuuliza hiyo swali. Sasa tuingie katika hii mahali pa Yesu Kristo. Kwa sababu siku zingine bado sio
Yaani bado hujauliza swali. Zabuloni mwenyewe huyo. Ndio?
Sasa hapo mambo ya Yesu Kristo.
Ndio.
Nisikia mara mingi kwamba Waislamu wanasema kwamba Yesu Kristo ndio nini mtume wa Muhammad. Yesu Kristo ndio Muhammad alikuja vile alikuwa Muhammad hivi. Sisi kama Wakristo tunaamini Yesu Kristo. Sasa nyinyi unasema nini katika Yesu Kristo na Mtume Muhammad? Sasa hiyo ni mambo nini hapo?
Yesu Kristo na Muhammad ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Kuna Muhammad na kuna Yesu. Yesu tunasema nini kumuhusu? Ile 171 Qur'ani.
471.
La kwanza sio sisi tu tunasema, nyinyi ndio mnaadresiwa, mnapewa maonyo. Teremka chini.
Enyi watu wa kitabu,
Watu wa kitabu ni Mayahudi na Wakristo. Enyi watu wa kitabu,
pindukia mipaka katika dini yenu,
msipindukie mipaka katika hiyo dini yenu. Teremka chini.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa mkizungumza maneno ya Mungu mseme maneno ya ukweli.
ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam
Basi Yesu mwana wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Yesu anaitwa Masihi ama Mesaya, the anointed one. Masihi Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu.
Sasa
Kwa hivyo tunaamini Yesu ni mtume ambaye ameumbwa kwa tamko la Mungu. Hakuna mwanaume aliyehusika katika mazazi ya Yesu. Muhammad naye mpewe maiki 48:29 Qur'ani. Ndio.
48:29,
29.
48:29.
Ndio.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mpe maiki. Vile vile naye Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. So Muhammadi ni mtume kando na Yesu ni mtume kando. Wote ni watume wa Mungu. Na tunawaamini na tunawaheshimu wote. Katika dini yetu ya Kiislamu hatutofautishi baina yote katika mitume. Wote tunawaamini. Lakini kati ya Yesu na Muhammadi, mtume wa kufuatwa sasa, unajua kama sasa katika nchi yetu ya Kenya tumepata marais takriban wale, si ndio? Wote tunawaamini walikuwa marais wa Kenya, lakini wakati huu ni wakati wa Uhuru, wa Mheshimiwa Uhuru. Vile vile manabii wote tunaamini, tunaamini Yesu, tunaamini Muhammad, tunaamini Musa, lakini wakati huu ni wakati wa Muhammad, ndio wa kufuatwa na Wajaluo. Yaani wewe inafaa ufuate Muhammad kwa sababu Yesu hakutambui wewe. Unajua hivyo? 15:24 Mathayo.
Alafu ustadhi asikae mbali, namuona kule kwa mbali kule.
Ustadhi yupi yule mwenye kanzu?
Ustadhi
Watu aitie. Asale. Njoo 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 bana. Usikae mbali.
Mathayo ngapi mwalimu?
Mathayo 24.
15:24. Unaniangalia.
Uwe ako smart yule.
Akajibu
Ndio.
akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akajibu akasema, sikutumwa walini mpe. Yesu anasema ametumwa kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Kwa hivyo Yesu ametumwa Israeli peke yake.
Bati Muhammad ndiye ametumwa kwa Wajaluo. Sikiliza maandiko 758.
758.
Huyo mwenye kanzu kweli ameenda.
Ameajiri pikipiki mbio mbio.
Hao ni watu wa Odeto.
Sema
Watu wa Yesu Jaduo.
758.
Ndio.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Unasikia? Muhammad ni mtume kwa watu, abagui. Yesu alabagua yeye kwa Israeli, lakini Muhammad mpaka kwako wewe. Ndio nakwambia ufuate Muhammad, ndiye mtume yako, uende peponi, uache kwenda